Utapata ndo Jane Wamboi apatikane ameoza, amezikwa nyuma ya nyumba yake. Huu msichana inakaa ni kama alikufa, aliuawa like one week ago, ndo mzee yake akuja kurealize after one week. Alafu kuna hii story hii nini make sense? How comes huyu mboch, Huyu maid, huyu household ndo anaelezea, yani ndo anasema, inasemekana yeye ndo the first suspect. Yes, ni yeye amekubali, ndiye amekubali kwamba yeye ndo aliua huyu msichana ambaye alikuwa bosi wake Jane Wamboi. Yeye ndo alimuua na amekubali alimuua na akamzika. Lakini mimi sioni kama hapo hiyo ina make sense, kwa sababu kwa nini wakati anaulizwa ulimuua kwa nini? Aelezee wakati DCI inamwambia aelezee sababu yenye ilipelekea yeye kuua bosi wake huyu Jane Wamboi. Nini ilisababisha amuue? Hataki kuelezea, asemi ni nini ilifanya ama ilipelekea ifike mpaka auawe, kwa sababu Jane alipatikana kwa hiyo kaburi, hiyo shimo, shimo fupi ya futi 2 yenye alipatikana amezikwa, alipatikana amenyongwa na nini? Na nguo. So ni mtu alimstab mpaka akafanya nini? Akakufa. Lakini huyu mbochi mwenye inasemekana ni the first suspect aelezei the reason, the big reason enye ilisababisha yeye kuua huyu msichana ilikuwa ni nini? Tukuje kwa mzee wake. Mzee wake aelezei hata yeye mwenyewe ana ile uhakika the exactly day enye nani bibi yake alikufa. Aelezei ni lini. Unaona, yeye amekuja kuripoti the missing person after yani masiku kadhaa, sababu venye hiyo mwili imepatikana si the same day yenye bwana yake aliripoti. Okay, finally mzee yake Yesu amezungumza, ameelezea kwa press venye kulihappen. Yeye anafanya kazi sehemu ya Kitale, bibi yake anaishi Naivasha. Na anaelezea vizuri ati alikuwa amekaa like several days which aje mention exactly numbers of day enye alikuwa amekaa bila kuongea na bibi yake. Yeye anasema several days walikuwa waje communicate, wajeongea anything, na utashindwa, kwani siku hizi kukoje? Unaweza spend, wacha tu tuelezane ukweli, unaweza spend even one day, 2 days uwe unafanya kazi mbali, bibi anakaa mbali, alafu hatujampigia simu hata kujua hali ama yeye mwenyewe aje kupigia simu. Kwani siku hizi kunaenda aje? Because huyu mzee anaelezea walikuwa wamekaa for several days enye aseme exactly ni one week ama ni siku ngapi ya mwezi wakuwa wameongea. Yeye chenye ilifanya ajue bibi yake amemiss ni wale wamama wa kikundi ambayo walikuwa wanafaa nini kuhostiwa na Jane Wamboi. Mzee yake anaitwa John Kimani. John Kimani leo ndo ameongea na press akaelezea venye yeye alijua bibi yake nini amemiss. So yeye anaelezea ilikuwa on Sunday tarehe 6, hapo ndo ambapo wamama walikuwa wanafaa nini kukuja kwake mkutano, walikuwa wanakuja kukutana nani na bibi yake kwake nyumbani kumtembelea. Na wakati hao mama walifika that Sunday ndo walipata mlango imefungwa. Unaona? Na venye walipata mlango imefungwa, ika happen kufanya nini? Wakapigia mzee kuuliza bibi yako, kwa sababu hao mama walijaribu kupiga simu ya Jane ikakuwa iko mteja. So wakapigia mzee wa Jane Wamboi wakamuuliza, tumefika hapa nyumbani na ilikuwa tumekuja leo, leo ilifaa tufanyie meeting wapi? Hapa kwako. But unfortunately tumepata mlango imefungwa. So na namba ya bibi yako I go through. Can you imagine guys, mwanaume saa hizo ndo ana realize bibi yake ako mteja na bibi yake hayuko. Yeye ajempigia simu siku kadhaa enye hataki kusema ni siku ngapi. So baada ya hawa mama kumwambia ati tumefika na tunapiga simu ya bibi yako iko mteja, ndio yeye naye ana realize, anakadanganya kwanza, anaelezea vizuri, yeye akadanganya wale wa mama kwamba bibi yake maybe ameenda kwa soko kuchukua kitu ataku, na hiyo ndio the time yeye naye alitoa simu yake akapiga simu, akapiga simu, akarealize by the way ako mteja. Na akatoa simu because it's on Sunday, akapiga kwa church, akauliza kwa kanisa, hello, ni aje fiti? Nilikuwa naulizia Jane Wamboi amekuja, wife amekuja church leo? Akaambiwa hapana, leo by the way hajaattend kanisa. Na hapo ndo hata kuulizia huyo rafiki yake kwa church, wa church kwamba wewe uliongea na yeye mwisho lini? Akamwambia hatujaongea but ni muda kiasi. Kwani kuna shida? Akamwambia hapana, nilikuwa tunataka kujua kama ako huko kwa sababu simu yake haingii na mimi unajua niko kazi wapi? Kitale. Unaona? So yeye sasa ndo tension akaanza, ndo memory sasa tension ikaanza kukuja. Ndo akaanza kukumbuka kumbe alikuwa na bibi mahali. Hii story inaenda aje? By the way, who is the real killer of Jane Wamboi? Sababu hapa kuna kitu ambaye ni fiche. Who is the real killer of Jane Wamboi and why walimuua? Kwa sababu ukiangalia huyu nurse, huyu Mbochi, kuna kitu ambaye anaficha ama kuna msalaba ambaye anabeba ambaye si yake pengine. Sababu huwezi kuwa tuliua mtu na una reason yenye ulimuua. Mbona asielezee mimi nilimuua kwa sababu ya hii na hii? Maybe tulikorofishana hii happen. Haya, tuendelee pale kwa mzee. Mzee anaelezea vizuri ati Jane Wamboi alikuwa mtu ako na ugonjwa wa kansa. Na kwa kawaida yake kuna wakati alikuwa anafanya nini? Anaenda check up kwa hospitali. Unaona? Alikuwa anaenda check up kwa OC. Sasa unaona? So the reason why huyu mwanamke aliuawa haijulikani ni nini haswa. Unaona? Saizi Mboch ako ndani. Mboch ameshikwa, amefungwa, amewekwa ndani. Na Mboch mwenyewe ndo sasa saizi the main suspect. Alafu mzee mwenyewe anaelezea kwamba alikuwa amepea nini? Alikuwa amepea Mboch, alikuwa amepea nani? Alikuwa amepea nani? Alikuwa amepea huyu Mboch kazi kwanza ya caretaker. Walipatana naye, amefanya kazi na yeye for some years. Na inasemekana alikuwa amefanya nini? Amempea kazi ya caretaker, alafu for the part time ndo anakuja kufanya nini? Anakuja kufanya kuosha manguo na usafi tu ka general cleaner pale nyumbani. Si ati alikuwa anaishi pale. But ameshikwa, amesema ni yeye aliua. Haya, kitu inachanganya watu na watu kwa comment section wanashindwa, watu wa Kenya wanashindwa. Imekuwaje huyu mwanaume amekaa siku kadhaa ajulii bibi yake hali na ajui hata venye kulienda? Na tena swali ikakuja, kwa nini mara ya kwanza wakati yeye alirealize kwamba bibi yake hayuko, kitu yenye alifanya alianza kupigia watu wa church badala apigie huyu maid ambaye anajua yeye ndo angekuwa karibu na anajua information ya wapi, ya nyumbani. Mbona hakupigia maid kwanza kwa statement yake aseme nilipigia house help wetu nijue kama hako ama kulienda aje? Hakufanya hivyo, yeye alipiga kwa church. Hatumjudge, lakini kuna kitu hapa inaendelea ambaye imejificha. Kuna kitu yenye imejificha hapa yenye watu wengi bado maswali wanajiuliza. Anyway guys, kama huja subscribe, make sure umepiga subscription pale. Subscribe sasa mapema kwa sababu tunasikia kwamba Awor pia amesema nini? Dunia inaisha mwezi wa 8 tarehe 2. Hiyo ni Prophet Awor. Amesema dunia inaisha 2025 tarehe 8 mwezi wa pili, na wafuasi wake wote ama washirika wa Dr. Awor wameanza kujiprepare kwa sababu dunia inaisha tarehe 2020, tarehe 2 mwezi wa 8 2025. So subscribe sahi,